Bado mtazamaji wa Global TV, tunakupa update mbalimbali zinazoendelea huko nchini Marekani baada ya kifo cha mcheza basketi nguli katika ulimwengu huu, Kobe Bryant. Lakini sasa kuna update hii hapa ambayo tuliweza kuipata inamhusu mke wa mcheza kikapu huyo. Baada ya kifo cha mumewe Kobe Bryant, imeelezwa kuwa mke wa nguli huyo wa kikapu katika ligi ya NBA Vanessa amekuwa katika hali mbaya ambapo hawezi kutamka sentensi hata moja. Jirani na rafiki wa karibu wa mama huyo amesema hawezi kutamka hata sentensi moja, akitaka kuzungumza analia tu. Kobe mwenye umri wa miaka 41 na mwanaye Gianna mwenye umri wa miaka 13 walipoteza maisha kwa ajali ya ndege Jumapili iliyopita katika miinuko ya Los Angeles, ambapo walifariki pamoja na watu wengine 7 waliokuwa ndani ya usafiri huo aina ya helikopta. Imeelezwa kuwa Vanessa anapambana ili kuwa imara kwa ajili ya watoto wake wengine waliosalia, lakini hali yake inakuwa mbaya. Vanessa kwa sasa ni mama aliyebakia na kazi ya kuwalea wanaye watatu ambao ni Natalia mwenye umri wa miaka 17, Bianca mwenye umri wa miaka 3 na Capri mwenye miezi 7. Anapambana ili watoto wake wengine wawe imara, lakini hali inakuwa ngumu kwake kutokana na msiba huo wa ghafla, alisema rafiki huyo. Wengine waliofariki katika ajali hiyo ni kocha wa kikapu John Altobelli na mkewe Kerry pamoja na binti yao Allison, kocha Christina Moses, Sarah na binti yake pamoja na rubani Arabu Zobayan. Miili yote katika ajali hiyo imeshatambuliwa na uchunguzi utafanyika kwa siku kadhaa baada. Bado haijawekwa wazi taratibu za maziko. Kwa update mbalimbali zitakazoendelea, basi kikubwa tu mtazamaji, unachotakiwa ni kuwa karibu na Global TV kwa kuweza kukusogezea update mbalimbali za kimichezo zinazojiri za ndani na hata nje ya nchi. Jina langu naitwa Aaron Felix.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.